Unasifia. Unasifia nini brother? Elimu imekuwa, elimu imekuwa. Na hiyo ni kwa sababu shule za msingi watoto wasomo wanasoma wote namna ya kujibu mtihani. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili wanasoma mtihani kambi. Wiki hii testi, wiki ijayo testi. Ajabu, mpaka testi ya hesabu 20 ongeza 30 na yenyewe ina A B C. A 50, B 65. Nataka tuwaambie lazima waondoke. Lakini kuwaondoa CCM kunahitaji Waislamu mpo. Waislamu mpo. Kuondoa CCM kunahitaji istikama ya dini. Kunahitaji istikama ya dini. Wakristo kuiondoa CCM kunahitaji kujifunga nira ya Yesu Kristo. Yesu angekuwa muoga, Yesu angekuwa muoga, wewe usingeitwa Matthew, usingeitwa Peter, usingeitwa Maria, usingeitwa Crescencia, ungebaki na majina yenu hayo hayo, Shikunguti, Wanema, Wandeka na mengineyo. Waislamu mnielewe, kama Yesu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angelikuwa muoga kama Muislamu, wewe usingekuwa Muislamu. Muislamu ungeishia Madina na Maka. Wewe ungeendelea jina lako hilo la Shangou, jina lako hilo tu la Shamatimba, usingekuwa Hemedi, Mudi, Kurusumu au Neema. Leo unamkuta Muislamu tunamwambia, unamkuta Mkristo tunamwambia, tusimame pamoja tudai haki zetu juu ya wahuni hawa. Miaka hii ningekuwa saa 4 tungeenda wote. Saa hizi kidogo nina dili yangu. Dili yenyewe nini? Mnavizia deni. Kudai haki ya kuhitaji uoga. Kudai haki ya kuhitaji uoga. Muislamu mzima unamwogopa balozi wa hana uwembe, hana bisibisi, hana kitu. Kwenye mapato ana suruali zake mbili tu. Hiyo nyingine mnamuona nayo kila siku. Hiyo nyingine akivaa mnajiuliza msikitini, kanisani au kuna kikao. Unamwogopa. Hizi unashangilia hapa, unapiga makofi, balozi anakuuliza kumbe na wewe Chadema. Hamna, mimi kwenda kuwasikiliza tu. Maana yake nini wewe? Unadhalilisha Uislamu. Unadhalilisha Ukristo. Usiku ule Mkristo, Yesu anauliza, mbona mna marungu na mapanga kama mwamsaka mnyang'anyi, mnamtafuta nani? Yesu anasema Yesu. Anasema Yesu. Walikuwa hawamjui. Kama wangekuwa wanamjua wangemkamata. Uongo kweli? Na kuwa muoga angewaambia pita hapa, wangeenda wasingeenda. Lakini hakuogopa, akawaambia ndio mimi. Wakaogopa wao, wakaanguka ki. Anawaambia simama, I am a Jesus Christ. Wanafika urefu wa mbwa, wanaanguka tena ki. Yesu hakuwa muoga. Tunapokwenda kuwadai haki zetu, tunapokwenda uchaguzi wetu, tunapokwenda kusimama kidete, tuwaunge mkono mashehe na mapadre. Wakristo mna mfano mzuri nitautumia. Kanisa Katoliki la mapadre wenu na maaskofu wenu limejitokeza na kuisema hadharani serikali juu ya bandari, na juzi wametoa maoni juu ya mabadiliko ya katiba. Kama ni Mkristo kweli, unahitaji pepo, unahitaji kuwa Yesu uonane naye, pinga Chama cha Mapinduzi. Pinga Chama cha Mapinduzi. Pinga chama. Kijana unaojitambua, kijana unaojitambua, jiulize urafiki wako na CCM ni nini? Chama sio mzazi wako, chama sio kabila lako, chama sio tamaduni yenu. Ukizaliwa Masai, Mpogoro na Mkinga, huwezi kuhama hata kama unajua Kinegro, hata kama unajua Kisukuma, hata kama unajua Kiingereza. Uongo kweli? Lakini rafiki, maana yake rafiki ni mwana.
Roho yako ndio roho yake, anachopenda ndio unacho, matendo yake ndio matendo. Sasa inakujifanya wewe CCM, maana yake wewe ni mwana wa CCM, maana yake wewe ni rafiki wa. Kwa hiyo wewe binafsi tukuulize jioni ya leo, walimu shuleni hakuna, wewe ndio roho yako nyeupe. Wewe ndio roho yako nyeupe. Jiulize wewe, mwambie mwenzako jiulize, mwambie mwenzako jirani jiulize, mwambie jiulize, mwambie jiulize. Kanyaga mafuta tuende nao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.